Tunashukuru kwa sababu tumepata sasa serikali sikivu, na kama unavyoona ni mwitikio wa Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini waziri na kina ofisi ya waziri pamoja na wadau wake wote, ikiwa mkurugenzi wa idara ya habari na wengine wote. Hii ndio nafasi ya kutumia sisi kama wadau sasa kuhakikisha kwamba sheria na hasa ile sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 inafanyiwa marekebisho ili kukidhi, na kwa sababu tumepata nafasi hii tutaitumia vizuri. Tulikuwa na kikao cha kwanza, lakini chini kikao cha pili kuhakikisha hakuna jambo linalobaki bila kushughulikiwa, ili mabadiliko haya yatakapokwenda bungeni yawe ni mabadiliko yanayoakisi sasa kile ambacho wadau wote wa habari, kwa sababu ni sheria ya nchi, iweze kukidhi matakwa na hasa waandishi wa habari pamoja na tasnia nzima ifanye kazi katika misingi inayoeleweka kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi na nchi kwa ujumla.